Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya, na wakati kama na huu uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Teomari Makelele Uzile, na upande wa pili na Saduke kijana Jean Makelele Ekala Jaden. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambaye namkaribisha mwenzangu Safari Alimasi Dilwe.
Asante Uzile. Katika habari muhimu tuanzie na huko Mulongwe, sekta Mutambala. Mchakato wa kuorozesha wakimbizi Warundi wanaoishi ndani ya kambi ya Mulongwe ndani ya sekta Mutambala unaendelea vema, kwani kwa sasa ni zaidi ya wakimbizi 8,000 ndio tayari kuorozeshwa kwenye mchakato huo unaolenga kambi ya Mulongwe na ile ya Lusenda tarafani Fizi. Huko Butembo ni kwamba mahakama ya kijeshi mjini Butembo imetangaza kufungwa kwa sehemu 4 za kufungia watu zisizo halali za kitengo cha ujasusi mjini Butembo, ambako chama cha kutetea haki za kibinadamu mjini Butembo Redo kimetaja kupongeza maamuzi hayo. Kwenye habari za kitaifa ni kwamba waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrick Muyaya amesema kuwa idadi ya wafungwa waliofariki katika jaribio la kutaka kutoroka iliyotokea tariki mosi na 2 mwezi Septemba mwaka 2024 imefikia hadi vifo 131. Tumalizie na habari za kitaifa kwenye habari hii muhimu ambako waziri za kimataifa kumradhi, waziri wa mambo ya ndani wa Burundi Martin Niteretse amesema ni uasi na ukiukwaji wa sheria za nchi ya Burundi kwa wale wanaokataa kufanyiwa sensa kwa madai ya imani ya dini zao. Mwenzangu Omar Makelele Ozil, sina la ziada kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari yako muhimu. Hivi sasa tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari, tukianzia kule katika sekta ya Tanganyika Palweba, ni kwamba shirika la Tearfund limeendesha harakati za kupokeza vifaa vya usafi kwa raia wanaopatikana ndani ya eneo la afya la Lweba, mtaa wa afya wa Nundu. Harakati hizo zimeendeshwa siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 11 Septemba mwaka 2024. Ni wakimbizi wa ndani, wazee, familia zilizopokea wakimbizi, walemavu ndio wamenufaika na msaada huo. Kwa upande wao, raia walionufaika na msaada huo wa vifaa vya usafi wamesema kushukuru msaada huo toka shirika la Tearfund.
Mimi naitwa Abwe Ikeranya, nakuja kupokea vitu yenyewe Tearfund alituletea. Nilipata bomba kubwa, yaani bomba mbili, kuna kubwa na ya chini na ile. Nilipata po, nilipata sabuni ine, nilipata base, nilipata vikombe mbili na nilipata saki ya kubebea ile vitu. Mimi siwezi uzisha hata kitu moja, sababu kwanza nilishukuru kupata hii vitu, na tena mimi nikiuzisha najipoteza ni mimi peke. Sasa nimeshukuru sana, na Mungu awasaidie, na mimi pia Mungu anisaidie, labda bakipata wakati mwingine banaweza kutukumbuka.
Nimepokea diaba, sabuni tatu, na po na bumba na base na bumba mai. Hivi vitu vitanisaidia kumpango wa usafi. Naweza sema watusaidie tu, watuletee vingine vitusaidie kwa jua ya usafi.
Nachipokea bomba, bido, ediaba, bomba ya bomba, base chibele na bomba base ya bomba bibyo ndio zaidi ni usafi.
Nachopokela bitu vya usafi utia found. Ole ekipema mule bomba mule base na bote bite bibele. Ejaba mule ibomba ichiche mule base chibele mule jagi ikombe mule na bido. Ini nababwela mwokole manga ene ikundi atia found yendelee bino Na longo lusuku mwene ombaba watele chibe chibose umuchunge longo lusuku bacho tukabela binge bya ikana na bino.
Naye Muyenga Echumbe Loheri, mkuu wa notabilite ya Bitobolo, amesema ni vema raia walionufaika na msaada huo wa vifaa vya usafi kuzingatia sababu za msaada huo kutolewa.
Hali ni sawa, watu wote tangia jana tulikuwa pamoja nao na nikafungua mkutano kama kawaida, na watu wakaanza kupokea kuanzia Kiziba, Tubondo, Lweba ya tatu, na hivi tunakuwa katika Lweba ya ine ya kwanza na ya pili. Watu wote wameridhika na mgao wa Tearfund katika siku ya leo. Malalamiko ilikuwa kidogo kwa ajili ya vifaa ambao waliweza kuvitoa kama vile jug walionesha wakati walikuwa na vikao, wakaonesha mfuare, wakaonesha jagi moja, lakini walileta zingine jagi. Lakini kufuatana na vikao ambavyo tuliweza kuvifanya pamoja na mwami wa groupement, waliweza kusema maneno yao na watu tuliweza kuridhika na tukaambia wafanye kazi zao. Vifaa viko sawa. Niliwaambia ya kwamba vitu hivi tumevipewa si kwa ajili ya kuuzisha, ni kwa ajili ya usafi, kama vile Tearfund alifanya masemina yake makubwa makubwa kwa watu na kuwaambia mbele ya wakati kama tutawapa vitu kwa ajili ya usafi. Ni mafaa ya usafi na mafaa ya jamii. Ujumbe wangu kwa Tearfund, naambia wasikomee hapa, kazi iendelee na wafanye vitu kama kawaida. Kesho tena, kesho kutwa, mashirika zote zile ambazo zitakuja katika mji wa Lweba ama pembezoni za Lweba, Tearfund ifanye kazi zake na itaridhisha watu. Kwa hivi naona kama watu wameridhika na kila mmoja anafurahi kupata bidoo, kupata jagi, kupata bumba, kupata vingine. Watu wote wameridhika na asanti sana, na waendelee kufanya kazi za maendeleo katika kijiji chetu cha Lweba.
Ni vema tufahamishe kuwa ni raia wa vijiji vya Lweba ya kwanza hadi ya ine, Echiba na Tubondo, ikiwa ni eneo la afya la Lweba, ndio wamenufaika na msaada huo. Tujielekeze kule Mulongwe katika sekta ya Mutambala. Ni kwamba mchakato wa kuorozesha wakimbizi Warundi wanaoishi ndani ya kambi ya Mulongwe ndani ya sekta ya Mutambala unaendelea vema, kwani kwa sasa ni zaidi ya wakimbizi 8,000 ndiyo tayari kuorozeshwa kwenye mchakato huo unalenga wakimbizi wa Mulongwe na ile ya Lusenda tarafani Fizi. Mwenzetu Bukuru Tantine Aldama ametuandalia ripoti ifuatayo.
Uhakikisho ni wake Bwana Emangalwa Omatie, mkuu kiongozi husika na kambi ya wakimbizi pa Mulongwe. Huyu ameambia Redio Kivu kuwa mchakato huo unalenga kufahamu idadi kamili ya wakimbizi kwa sasa ndani ya kambi hizo mbili, kama alivyoeleza hapa.
Kama nilivyowajulisheni hapo awali ya kwamba mchakato utakuwa kwa kweli mchakato umeanza tarehe 27 za mwezi wa 8 na hivi mchakato huu unaendelea. Huo mchakato ambao tutaita sensa. Mchakato huu ni mchakato kwa wakimbizi ambao wanapatikana kambini, wale ambao waliorozeshwa kwa wakimbizi ambao wanajulikana na serikali na ambao wanapata huduma ya UNHCR kupitia wafadhili na mashirika mbalimbali ambayo wanatumika nayo. Wale ndio wanahusika kabisa, sio kwamba wakongomani wanahusika ama watu wengine wanahusika. Ni wakimbizi ambao wamekimbia vita kutoka nchi yao, na wakimbizi ambao tunao kambini Mulongwe na kambini Lusenda ni wakimbizi Warundi.
Kuna wale Warundi ambao wanaonekana wanazagaazagaa mitaani kulimiana mashamba. Je, nao wanahusika katika hiyo sensa au namna gani?
Kama ni wakimbizi wanahusika, kwani kuna wakimbizi Warundi na kuna Warundi. Wale ambao ni Warundi ambao wanazagaa na ambao wajulikana na serikali kama vile wakimbizi, wao hawahusiki. Wanaohusika ni wale wakimbizi ambao walikimbia vita wakajulikana na serikali na kwa leo wanapata huduma kupitia UNHCR na mashirika ambayo yanatumika nao na ambao wanaishi kambini, na kuna wale ambao waishi kambini ambao walipata vibali vya kutembea nao pia wanahusika. Lengo la kwanza ni kupenda kujua hesabu ya watu ambao wako kambini kwa leo. Kwani unajua ndugu mtangazaji, kuna wale ambao tayari wamekwisha fariki. Kuna wale tayari wamekwisha rudi Burundi kwa hiari yao wenyewe katika mchakato wa kurudisha wakimbizi. Kuna pia wale watoto ambao walizaliwa nao ni lazima wajulikane ili tujue idadi kamili ya wakimbizi ambao wanapatikana ndani ya kambi ya Mulongwe na pia ndani ya kambi ya ya Lusenda.
Hata hivyo, upande mwingine amesema kupongeza namna mchakato huo wa kuhorozesha wakimbizi Warundi unavyoendelea, ambako kwa sasa ni zaidi ya 8,000 ndiyo tayari kuorozeshwa. Upande mwingine akionyesha changamoto wanayokumbana nayo katika mchakato huo. Emangalwa Omatie amerejea mara tena.
Kwa leo unajua kambi ya Mulongwe ina wakimbizi zaidi ya 12,000, lakini kwa leo tumefika tayari kwenye kuorodhesha wakimbizi 8,000. Na waza siku sio mrefu tena tutakwenda kumalizia kazi hiyo ndani ya kambi ya Mulongwe ili tujielekeze Lusenda. Ndiyo, changamoto zipo. Changamoto la kwanza ni network. Hiyo natuletea kabisa tatizo, kwani tulikuwa tukitaka kuwaorozesha watu wengi kwa siku moja, lakini haikuwezekana, kwani network imesumbua sana. Tulikuwa tukipangilia watu 1,000 kwa siku moja, lakini tumeenda fika hata watu 200, 300. Sasa yoyote imetuletea tatizo kabisa. Kwa leo ndio mambo inaendelea vizuri, kwani network imeenda kabisa kuwa mzuri. Changamoto nyingine tumeona ya kwamba kuna wakongomani wengi ambao kabisa wanajileta wakionyesha kwamba wanao pia walikuwa wakimbizi, na wakati kazi ambayo tunatumika sio kazi ya kuchukua wakimbizi wapya, ni wakimbizi wale ambao wanapatikana kabisa makambini muda mrefu ambao walipokelewa kama vile wakimbizi. Lakini tunaona wakongomani wengine wanakuja, oh, mimi nimekwisha kuwa mume wa huyu mkimbizi, na wakati hana hata cheti cha kuonyesha kwamba ameoana kiserikali. Na hizo ni changamoto ambayo tunazo, ndugu mtangazaji. Ndio kwa wale wagonjwa ambao wanajulikana na walipata vibali vya kitengo cha serikali ambacho kinahusika na wakimbizi sene, wale wana mpango wao ambao watachukuliwa. Na kuna wale ambao labda wako mbali zaidi, wamepata vitambulisho, wamepata vibali vya kutembea navyo, lakini wako mbali zaidi, wale kabisa tutachukua mpango hata baadaye tuangalie namna gani watapita kwenye kwa kuwaorodhesha namna ya kipekee.
Kumbushe kuwa ni kwa mara ya pili sasa kambi hiyo ya Mulongwe inaorozesha wakimbizi wake katika ule mpango wa kisha miaka 2.
Tujielekeze kule katika mji jirani wa Uvira, ni kwamba kuomba serikali kuu ya Kinshasa kuchukulia mji wa Uvira kama mji wenye kuathirika na janga la mafuriko au zone sinistrée kwa Kifaransa. Hayo ni miongoni mwa malengo ya maandamano ya amani yaliyoandaliwa siku ya pili ya wiki tunayo mjini Uvira, yaliyoandaliwa nalo vuguvugu Macho ya Raia. Kwake Dunia Amisi, mratibu wa vuguvugu Macho ya Raia mjini Uvira, ameeleza hapa kwa mapana juu ya maandamano hayo ya amani.
Tuliandaa haya maandamano ya amani kwa vitu viwili vikubwa. Ya kwanza ilikuwa kuonesha mécontentement yetu, kutokufurahi na kile ambacho gouvernement anafanyia basinistrés. Acha tu nikukumbushe kama bwana mtangazaji, zaidi ya miaka 4 hatujaona hapa mjini Uvira kitu ambacho gouvernement anafanyia wasinistrés, sababu kila mwaka ni mafuriko, kila mwaka mafuriko. Ma ONG ama ma organisation humanitaire ziko zinajikaza kuile kidogo kidogo, mais gouvernement yetu ejikazi. C'est pourquoi tuliandaa hii maandamano ya amani kwa kuomba serikali aussi jiimplique kumajanga ambayo wasinistrés weko wanapitia. C'est pourquoi ma ONG ziko zinaprofite muyo désordre kuko na enregistrer ba faux sinistrés, njo banapokea na ba vrai sinistrés wanabakia. C'est pourquoi tuliorganiser manifestation kukumbusha aussi ma problèmes zenye ziko zinapitia ku wasinistrés, mais aussi kuomba kwa gouvernement icurer marivières zote zenye ziko zinacauser ma inondation.
Hata hivyo, ameongeza kuwa kuna mito inayosababisha mafuriko ya mara kwa mara mjini Uvira, kama alivyorejea mara tena Bwana Dunia Amisi, mratibu wa vuguvugu hilo Machozi ya Raia.
Rivière Mulongwe, rivière ngambo za Kalungwe kule Katongo kule kuko mamitoni za mingi na Kavimvira kuko mamitoni za mingi ziko zina yala na mamichanga inatuma manyumba za watu zinabomoka, zinasababisha hata mamanjia kuharibika. C'est pourquoi tuliandaa hii marche pacifique kwa kuomba gouvernement ividule ile mamitoni zikuwe na mashimo. Na ya pili tulikuwa tunaomba gouvernement déclare mji wa Uvira kama zone sinistrée. Acha tu nikwambie kama zone sinistrée tulisema sababu kuanzia 2020 mpaka leo 2024 Uvira Iko na kumbana na majanga, tuko kumbana na majanga. C'est pourquoi tuliomba gouvernement déclarer. Avantage yayo ni nini, bwana mtangazaji? Avantage ya kwanza ya zone sinistrée, maorganisation humanitaire zoka zina revient kwa mahitaji ya bahanga. Donc zone sinistrée tutapata ma misaada, ba sinistrés wenzetu batakuwa wanajaliwa sana na ma ONG. Mais aussi ya pili, kutakuwa mataxe fulani fulani ambayo gouvernement itatosha ajili ya sisi raia wa Uvira, na itatusaidia aussi kwa wale ambao waliweza kupoteza vitu vyao vya samani kuendelea tena sana. C'est pourquoi tuorganize hii marche na tunashukuru raia yote ya Uvira kwa kuitika présent kwa hii marche pacifique. Tunaomba Mungu azidi kutubariki na azidi kubariki Uvira yetu.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, na mpisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente.
Shukran sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo katika habari za michezo ni kwamba timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Leopard wamepata matokeo mazuri wakati wa mechi za kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika CAN mnamo mwaka 2025. DRC walipata ushindi wa kwanza wa bao 1-0 dhidi ya Ethiopia wakiwa kwenye uwanja wa Martyrs hapo Kinshasa, huku vile vile kuweza kukabiliana vikali dhidi ya Ethiopia kwenye nchi jirani ya Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambako timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Hivyo timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Leopard wanaendelea kushikilia nafasi ya kwanza ukiwa na pointi 6, kitu ambacho kilimfurahisha vya kutosha mkufunzi wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mfaransa Sebastien Desabre. Mkufunzi wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema yafuatayo: tulianza vizuri tukiwa imara katika mechi hizi mbili jinsi tulivyohitaji kuwa. Bado kuna maeneo ya kuboresha. Sisi sio timu bora zaidi ulimwenguni. Tunazingatia mechi mbili zijazo ili kusonga mbele kuelekea kufuzu. Hakuna kilichofanyika bado. Mechi hizi mbili zilikuwa muhimu, lakini sio za muhimu, alisema mkufunzi wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mfaransa Sebastien Desabre katika mkutano wa waandishi habari baada ya mechi ile dhidi ya Ethiopia. Na alipoulizwa je, timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Leopard wameshakata tiketi ya kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika CAN mnamo mwaka 2025, Sebastien Desabre ambaye ndiye mkufunzi mkubwa wa timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameendelea kusema yafuatayo: hatuwezi kusema kuwa kuna shindikizo kidogo ikilinganishwa na kampeni iliyopita. Ukweli ni kwamba bado hatujafuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika CAN. Tuko kwenye kinyang'anyiro cha timu 4 tukiwa na mechi 6 za kucheza na lazima tuwe kwenye nafasi ya pili bora. Ili ndilo lengo letu, kumaliza kwenye nafasi ya kwanza au ya pili katika kundi letu. Amemalizia kusema hivyo Mfaransa Sebastien Desabre. Kwa kukumbusha ni kwamba timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Leopard watacheza tena mechi za mtuano ili kuweza kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika CAN mnamo mwaka 2025. Itakuwa tarehe 11 Oktoba mwaka 2024 ambako DRC watapambana vikali dhidi ya majirani Tanzania, huku vile vile mechi ya marudio ikitarajiwa kupigwa mnamo tarehe 15 mwezi tu wa Oktoba mwaka 2024 ambako Tanzania sasa wataweza kuwakaribisha DRC. Omar Makelele Uzile, mpaka hapo sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako hizo za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini. Ni kwamba gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi alihutubia raia wa Bukavu mchana wa siku ya Mungu ya tariki 8 Septemba mwaka 2024 ndani ya uwanja wa michezo wa La Concorde. Gavana huyo alisema nini kwenye hotuba yake? Louise Busane Lisiane ni mwanaripota wetu wa huko Bukavu, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Swala nyingi kuhusu hali ya jimbo la Kivu Kusini zilizungumziwa kwenye mkutano hiyo. Katika hotuba yake, liwali wa jimbo alisema kuwa miradi mbalimbali zitaendeshwa kwa faida ya maendeleo ya jimbo, na pia alinena kuwa ushuru wa jimbo unakuwa ukiongezeka kila mwezi. Kwenye kikao hii na wakaaji wa jimbo, Jean-Jacques Purusi aliendelea kusema kwamba government yake itajitahidi kwa kutetea haki ya Na usalama wao. Kwa fursa hiyo aliwatolea viongozi wa moja wa tarafa pesa za kusaidia kwa maendeleo ya tarafa zao, ikiwa ni kiango cha 60,000 pesa za Kimarekani. Fateni hapa Jean-Jacques Purusi.
Sasa tuliingia hapa ilikuwa mwezi wa 6 2024, tulikuta 195,000 dollars américains mu compte, 195,000 dollars américains. Ndiyo kuko masociété zimwe ziko zinatudaidai 1 million 500, 2 millions, balijenga barabara bile, tutarudia kama wakati ingine. Sasa tulifika, tulikuwa na ambition ya kuréaliser franga mingi, lakini tulikia jikuta mu situation yenye ba criminels beko mingi, bangali mingi sana, c'est-à-dire ba mwizi kuma douane maki ni vitu mwa terrible. Mungu munaenda fanya enquête, wa ndugu wapenzi, tunafika tunakuta il y a que 4 services autorisés par l'État. Sasa tunatoka 26, 42 services inarudi. Criminalité iko ya nguvu sana que coulage ya recette tunaireconnaître ingali. Sasa tulikuwa nafika recette, c'est-à-dire mobilisation ya recette ya mwisho tulikuta hapa ya miezi ya kuisha ilikuwa 600,000 dollars ku province mzima, ndio tulikutaka wenzetu walikuwa na mobiliser. Sasa mwezi ya saba sasa tuliingia, tulipiganisha, tulipata 1 million de dollars américains na tuliendelesha na kupiganisha tu bale bashinois tuliwacoincer entreprise minière ya Bongo iko na iba illégalement, tulibatosha ko 360,000 dollars mu une semaine, na azikuingia mupoche yangu, ziingia mukesi ya leta, munaweza vérifier. Na sasa tulisuspendre wale bayaya bayoluyulu bote mu DPMR na mu chaîne de dépense. Recette ilikuwa panda, tulifika au mois d'août à 1 million 503 000 dollars américains.
Kiongozi wa tarafa la Fizi Sami Kalonji, mmoja kati ya viongozi waliofaidia pesa hizo, alisema kufurahi sana kuona liwali wa jimbo ametekeleza ahadi yake. Huyu alisema kuwa pesa hizo atazitumikisha kwa miradi fulani ya maendeleo kwenye tarafa la Fizi. Fahameni ya kwamba kikao hicho kilikusanya raia wengi wa mji wa Bukavu na kando kando, viongozi wa ngazi mbalimbali, walinzi wa usalama na kadhalika. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na kule Butembo ni kwamba mahakama ya kijeshi mjini Butembo imetangaza kufungwa kwa sehemu nne za kufungia watu zisizo halali za kitengo cha ujasusi mjini Butembo, ambako chama cha kutetea haki za binadamu mjini Butembo Redo kimetaja kupongeza maamuzi hayo. Radio Kivu Butembo tunajiunga na mwenzetu Zangose Muviswa kwa Pone kwa ripoti kamili.
Kwa mujibu wa Meja George Ngua, mkaguzi wa kiaskari kunako gereza ndogo la kiaskari Butembo, ni kwamba maafisa wa polisi wa haki waheshimu hatua mbalimbali za kuwashika na kuwaweka gerezani raia, kwa kuwa maafisa hawa wahitajika kujihusisha na maswala yanayoelekea ujasusi wa kiaskari na pia usalama wa taifa, na pia kuacha mambo mengine kwa wanaohusika na sheria. Ni kwa hiyo chama Redo kinachotetea haki za binadamu katika mji kupitia mwanasheria Muhindo wa Sibinywa amesema kwamba uamuzi huo ni sahihi.
Tunasalie hiyo jambo na ilikuwa souci yetu sana, kwani tulikuwa tukajitahidi kusudi hizo cachots zifungiwe. Hata hapa sasa hivi wakati mkuu wa majeshi makamu ambapo alipita hapa Butembo, société civile na waactivistes wa droits humains walimpatia hiyo préoccupation. Kwa leo tunafurahi kwani imepata solution. Hizo cachots watu wengi walikuwa wanasema zinawa intimider sana, na ilikuwa moyen kwa viongozi fulani fulani kuextorquer pesa kwa raia. Kuna wakaaji wengi ambao walikuwa wanajilamenter que hizo cachots ilikuwa moyen parfois utilisé ku viongozi kuwagérer wa hizo cachots kwa kuintimider raia, vile vile kwa kuwasurutisha walipe pesa mbele wawafungue. Na wakati hizo cachots zimefungiwa, inakuwa kitu kia muhimu sana. Tunadhani population itarespirer kidogo.
Ni kwa hiyo hahitaji mkaguzi wa kiaskari mjini Butembo kufuatilia chochote kitakachoendelea na raia kujihakikishia kupeleka matatizo yao kunako polisi kama tatizo hili litakuwa la kiraia.
Message yetu ilikuwa kuambia raia que wakati unakuwa na problème haiko kwenye service ya sécurité militaire ndipo utaweza leta hiyo dossier yako.
Polisi inakuwa pale, parquet civil comme parquet militaire inakuwa pale kwa kupokea dossier za watu. Ikiwa utakuwa na problem, haiko kuma service ya sécurité militaire ndipo utapeleka watu. Tungipendekeza auditorat ifuatilie hizo cachots zisifunguliwake tena, kwani imekuwa solution kwa préoccupation ya raia wengi wa mji wa Butembo.
Butembo, Ntangosu Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tujielekeze kule Lubumbashi, mji mkuu wa jimbo la Haut-Katanga. Ni kwamba walimu wa shule za Kikatoliki na zile za Kiprotestant katika mkoa wa Haut-Katanga wameamua kurejea mashuleni ili kufunza watoto ifikapo siku ya 4 ya wiki tunayo ya tariki 12 Septemba mwaka 2024 baada ya mgomo waliouitisha tangu tariki 2 Septemba mwaka huu. Mwenzetu wa huko Lubumbashi, Espoir wa Kilongo Itel na ripoti kamili.
Uamuzi wa vyama hivi viwili vya wafanyakazi unachukuliwa baada ya tathmini na majibu ya serikali kwa madai fulani ya walimu. Tulikutana mnamo Septemba 1 vyama viwili vya wafanyakazi katika harambee, yaani mpango wa kitaifa wa shule za Kikatoliki Senkat na muungano wa shule za Kiprotestanti kutekeleza agizo hilo katika ngazi ya kitaifa. Kufika Septemba 6 iliamuliwa katika ngazi ya kitaifa kusitisha mgomo huo kwa kuwa pesa tayari ziko kwenye benki zinazolipa. Hili ndilo lililochochea mkutano huu wa walimu kutathmini hali ya mikoa. Baadhi ya walimu walishikilia stakabadhi za kukusanya pesa katika benki na kutaamua kusitisha mgomo huo na kuanza tena Alhamisi hii. Guillaume Banza, mkuu wa muungano wa shule za Kikatoliki, katika mahojiano na vyombo vya habari alisema kwamba katika mkoa wa Katanga, kusini mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanganyika tayari imeanza tena masomo katika sekta ya Kikatoliki. Hata hivyo, shule wanachama wa muungano wa shule za umma CNCO bado hazijaondoa hatua ya mgomo. Miongoni mwa madai ya walimu tunaweza kusoma ombi ya amana ya faranga 50,000 za Kongo kabla ya kuanza kwa mwaka wa shule, na kwamba serikali ya Kongo inatafuta ufadhili wa zaidi wa bajeti kusaidia mwalimu katika shule ya msingi, lakini pia heshima ya mikataba ya Bibwa iliyothibitishwa kati ya serikali na benchi ya muungano. Nikiripoti kutoka Lubumbashi, Espoir Kilongo Etel, Radio Kivu Baraka.
Na katika habari za kitaifa kule Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrick Muyaya amesema kuwa idadi ya wafungwa waliofariki katika jaribio la kutaka kutoroka lililotokea tariki mosi na 2 mwezi Septemba imefikia hadi vifo 131. Safari Alimasi Dilwe na ripoti kamili.
Akitembelea vyombo vya habari vya Ufaransa ikiwemo France 24, waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrick Muyaya alichunguza suala la jaribio la kutoroka lililotokea usiku wa Septemba mosi hadi 2, 2024 katika gereza kuu la Makala mjini Kinshasa. Wakati idadi ya muda iliyotangazwa na serikali ilisababisha vifo vya watu 129 ikiwa ni pamoja na 24 kwa risasi, Waziri Muyaya alitangaza kwamba idadi hiyo iliongezeka hadi vifo 131. Marekebisho haya ya ongezeko la idadi ya watu waliokufa kutokana na mkasa huu ni kutokana na vifo vya wafungwa wengine wawili kutokana na matukio haya ya kusikitisha. Kuhusu sababu zilizosababisha idadi hii kubwa ya vifo katika muda wa rekodi katika kituo cha kuelimisha magereza cha huko Kinshasa, msemaji wa serikali alisisitiza msimamo wa serikali ambao ulionyesha kuwa wafungwa wao wamepoteza maisha yao pamoja na 24 wengine kwa risasi na msongamano. Hata hivyo, uchunguzi uliotangazwa na mamlaka tayari unaendelea, lakini waziri alitangaza kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yatahusika ili hatimaye majukumu yaweze kuanzishwa. Mashirika ikiwemo shirika la BCNUDH zitahusika katika uchunguzi unaoendelea kwa sababu sote tunataka kujua ukweli. Rais wa Jamhuri aliwataka waliohusika katika uchunguzi huo kuweza kuripoti ndani ya siku 7. Pia alisema vikwazo vikali vitachukuliwa, alisema kwenye mahojiano yake. Tangazo la wakati wa mkutano wa 12 wa baraza la mawaziri, waziri mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bi Judith Suminwa alilaani janga hili. Pia aliweka Baadhi ya hoja kuhusu mabadiliko ya hali hiyo ambao ni pamoja na marejesho ya maji na umeme katika gereza la Kinshasa na kituo cha elimu upya. Maisha yanaanza tena kidogo kidogo, wafungwa hao watapewa chakula, utulivu umerejea, usafi wa mazingira wa magereza unaendelea, uorozeshwaji wa wafungwa utaanzishwa. Shirika katika gereza la Kinshasa na kituo cha kuelimisha upya cha kusikilizwa kwa wazi dhidi ya wahusika wa ubakaji dhidi ya wanawake. Msaada wa serikali kwa wanawake waliobakwa. Mabanda 7 kati ya 11 katika gereza la kituo cha kuelimisha upya cha Kinshasa yaliharibiwa isipokuwa banda la kwanza, la pili, la 8 na la 10. Kuanzishwa kwa tume ya huduma za pamoja yenye jukumu la kuchunguza matukio haya. Mashirika yasiyo ya kiserikali ya haki za kibinadamu yataruhusiwa pia. Hayo ni mambo muhimu yatakayofanywa kazi kwa uharaka zaidi, alisema Bi Judith Suminwa, waziri mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati wa mkutano wa 12 wa baraza la mawaziri.
Tumalizie na habari za kimataifa. Kule Burundi ni kwamba waziri wa mambo ya ndani wa Burundi Martin Niteretse amesema ni uasi na ukiukaji wa sheria za nchi kwa wale wanaokataa kufanyiwa sensa kwa madai ya imani ya dini zao. Siku chache zilizopita, wafuasi wa dhehebu la Zebia walikataa kufanyiwa sensa, kitu ambacho ni kinyume cha sheria za nchi kwa mujibu wa serikali. Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi na ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Gitega, makao makuu ya nchi, amesema kuwa watu wanapaswa kufuata sheria za nchi zilizowekwa na kusema kuwa adhabu kali zitatolewa kwa atakayekiuka sheria hizo. Siku chache zilizopita, wafuasi wa dhehebu la Zebia walikataa kufanyiwa sensa kutokana na imani yao, kitu ambacho ni kinyume na sheria za nchi kwa mujibu wa mamlaka.
Biratomoye neza, wanse kwitabira amategeko n'amabwirizwa yasohowe Sebarundi bashitaho dini bisanzwe.
Inafahamika kuwa mtu atakayekataa kutii sheria na wito wa rais ni kama uasi wa nchi, na ukiasi sheria za nchi ziko wazi kuhusiana na jinsi ambavyo mtu ataweza kuadhibiwa, na hiyo inajulikana, na asiwepo hata mtu mmoja atakayekuja kusema kuwa naomba mnisamehe.
Burya bavuze ni ukugarariza amateka n'amategeko y'igihugu. Ugararije rero amategeko mpanavyaha aratunganya neza ukungene ugararije hano, kandi biratomoye, ntihagire uzovuga ngo nimugirire ikigongwe, oya, wononye iry'igihugu urahanwa hano, kandi biratomoye, ntihagire uzovuga ngo nimugirire ikigongwe, oya, wononye iry'igihugu urahanwa.
Ukiharibu mambo ya nchi lazima uadhibiwe. Watu wote popote walipo, hata hao wanaojiita wafuasi wa Zebia, lakini kuhusu na wafuasi hao niliongea na wakuu wa wilaya wakaniambia kuwa dhehebu hilo halipo nchini Burundi, na nimeongea na wakuu wa wilaya, watu hao waachane na mawazo yao, wafuate sheria za nchi, waangalie kama wanaweza kufanya vitu ambavyo wengine wako wanafanya kuhusiana na sensa, na kama watakaidi sheria sasa ndipo itakapotumika.
Ni ukuvuga iki? Abantu bose iyo bava bakagera, nimba ari abazebiya honyene n'iryo dini ntiribaho, iryo dini ntiribaho. Twavuganye n'abajejwe intwaro bamusantire cane cane ko babahimirize ivyo biyumvira bibavemwo, babanze batonde ku murongo igihugu amategeko ukungene apanze, babahamagare, babahimirize barabe ko bashobora kuja mu vyo abandi bariko barakora vyo kwisasumisha. Banse rwose niho tuca tuja mu bihano.
Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, idadi ya watu nchini Burundi iliongezeka marudufu kwa asilimia 30 kutoka milioni 9 mwaka wa 2010 hadi milioni 12.3 mwaka wa 2020, idadi hiyo ikiundwa na asilimia 61 ya vijana walio chini ya umri wa miaka 25. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Umoja wa Mataifa, idadi ya sasa ya Burundi kufikia mwaka wa 2024 ni zaidi ya milioni 13, ongezeko la asilimia 2 ikilinganishwa na mwaka wa 2023. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na ni hapo ndipo nimeweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Mimi ambaye nilikusomea ni Omari Makelele Ozile, na upande wa pili nilisaidia kijana Jean Makelele Ekala Jaden, nasema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.